Hey.
Basi hujajiandaa, ngoja nivume.
Oh yeah. Fulesi. Niko na Roma. Roma Mkatoliki, nilikuwa napiga story moja hapo za kuchekesha sana. Bana Bill Sepenga tangu ameingia humu ndani Roma, ni ananesa tu, hajatulia mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Eh bwana.
Eh?
Labda viatu vyake vina spring.
Ah, sasa unajua mtu ana kabisa mnyamwezi na nusu nini.
Ah, Mnyamwezi, unajua Bill Sepenga Mnyamwezi. Eh.
Unajua vitu vikiwa vimekaa mwilini kama hivi lazima una confidence, unadunda
Anayumba sana.
Kweli kweli mwanangu, kweli mwanangu.
kidogo nini. Hivyo.
Asante sana kwa Serengeti Lights, shukran pia kwa Halotel. Tuko nao kwenye Friday Night Live, tunaitazama na kuisikiliza East Africa Radio. Tuko na Roma. Matatizo ambayo alimkuta alishapitaga. Hivi vile vifaa vya studio vilirudi vile?
La hasha.
Havikurudi.
Havijarudi mpaka leo. Tu.
Sasa kwa nini nyinyi mmerudi vyao vimebaki navyo? Walikuwa wanasemaje? Wana chunguza au walokuchukua?
Kina nani sasa? No, havijarudi. Havijarudi mpaka leo, mpaka kesho, so we move on na maisha mengine.
Kwa kuna vifaa vipya pale studio au?
Tuna renovate. Tulikuwa kwenye wakati wa kurenovate studio, kufanya renovation ya studio. So ndo tunaendelea na hicho kitu. Hata ikifunguliwa itakuwa ni Tongwe nyingineyo mpya. Vifaa vingi vilitoka, au screen, speakers ziliharibiwa, unajua.
Yeah.
Lakini kikubwa zaidi ni material iliyokuwepo ndani.
Vitu ambavyo havikuondoka waliviharibu pale pale.
Yani no, haraka haraka, yani walivyokuja kuchukua screen sio kama wewe utakavyoingia na kuchukua screen.
Vimeharibiwa kwa maana ipi? Yeah.
Wanachukua screen ni katika mtindo wanakata waya, speaker, yani vagalant ile. Kwa hiyo hata yani mpaka wakimaliza mchongo hata speaker imeharibiwa katika kiwango ambacho ya huwezi, inabidi dola 2500 fulani hivi kutoke, na ni speaker mbili 2500, dola 5000, vitu kama hivyo.
Yeah.
Tongo anakosa kiji backup fulani hivi.
Haya bana, poa poa. Poleni sana.
Kiji backup cha yale material yaliyokuwa mle kwenye
Kuna mangoma ngoma pia kwenye makompyuta, project zako zilikuwepo pia mule ndani.
kuna matangazo ya washikaji nini.
Zilikuwepo, lakini ya sasa matangazo. Zipo project ambazo ndo dead and gone. Yani zimeondoka. Mimi nimeanza Tongwe miaka 10 iliyopita, nimeweza kurekodi Tongwe mwaka 2006, 2007.
Du.
Miaka 10.
Jamaa ana backup.
No, huwezi kupata backup ya miaka yote hiyo, unajua.
Yeah, okay.
So there are some kind of nyimbo fulani za miaka 2010 na mpaka 2012 zimebaki, lakini kuna nyimbo
Walijua lakini tukiziacha hizo tutafanya kitu.
Tatizo.
Hatupite nazo hizi.
ukisema walijua ni kwamba vipi unawajua wewe?
Si hao walokuja. Sasa unafikiri vimeondoka hivi na miguu?
Ah no, mbona umeongea kama vile unawajua hivi? Yaani wewe umesema walijua, yani as if kama wewe unawajua ama ni wewe ndio uliibuka.
Sasa si lazima watakuwepo. Lazima watakuwepo tu waliochukua, ndio maana lazima
Mie walijua kwa maana
Wewe usijisaulishe, hem rudia umesema?
walijua.
mie tena. Walijua kwa sababu walikuja. Sasa wangefahamu vipi kama walibaki nje?
Na hata ndio maana anasema alikatakata kompyuta nini akaondoka nazo maana wow.
Au unawajua maana ulisema walikatakata waya zile.
Wewe mbona kama unaongea sana?
Sasa lazima mzee wangu.
Sawa, mwanangu mmoja hivi alinifurahisha sana kipindi kile story zako zinazunguka, bwana Roma kadakwa haonekani dededede.
Ananesa sana brother.
Baadaye ukaja kujulikana umetupwa wapi huko sijui. Ununio mwanao umeona afu kale kawimbo cha Beka wa ya Moto Band unaonekana kana kugusa kidogo.
Usingenitupa ununio.
Sinishushe ununio. Ndipo ulipotupwa bwana. Naona sio ukisikia una feel vipi? Haijai kuingia kidogo.
Swali linalofuata.
Hilo ulitaka.
Yeah.
Ndio mnavyosalimiana?
Hey, jamaa.
Wapi habari tu.
Tupe habari wenye habari zao. Bwana hilo alitaki, hilo tuliacha.
Hivyo.
Nilikuwa nakupigia story kuhusu mshikaji wangu. Sasa ushapatikana, fanya press conference pale, umeelezea mwenyewe tukio lilivyoenda, umetuonyesha majeraha, tukahuzunika, jamaa akasema da, mmeona sasa mlikuwa mnasema kiki, kumbe jamaa kaumia kweli. Naona alama zimepona pona sasa hivi, hongera. Sasa mshikaji akasemaje? Da, huyu mwanao unajua mimi sijamuelewa, unajua kabisa kwa nini? Yaani nilivyokuwa namsikia ile lete wagambo, lete wajeda, lete defender, nichinje la kapa.
Shusha defender.
Akasema imekuja Noah tu mtaa, katulia. Hii story ushakuisikia hii?
Yeah, nimeona kwa kweli comments nyingi sana zikisema hivyo, lakini nature ya tukio lilivyotokea ni kubwa. Ni tukio kubwa tofauti hata na vile ambavyo unaweza ukaimagine.
Na alikuwa linazungumzwa sana sana.
Na yeah, sio Tanzania tu, unajua limezungumzwa Afrika Mashariki. Mimi wakati nipo huko chimbo sikuwa najua chochote. Mimi nilivyotoka ndo nikaona huo ukubwa huo. Na one of the interest, yani story ambayo ya kuvutia ni kwamba mimi mpaka leo hata sijawahi kudig kwenye ma YouTube kuangalia hata familia ama watu walikuwa wanaongea nini, kwa sababu sitaki kukumbuka huko. Nature ya tukio ilikuwa inahitaji busara kuamua.
Hamna utata muda huu.
Au kuna video ambayo watu walishatengeneza kichwani mwao, kwenye mind yao.
Kwamba huyu Roma huyu.
No, nisikilize, yani kuna video ambayo watu umma ulishatengeneza kwamba script tushaiandika hivi, Roma anakuja anaongea A B anaishia kwenye C, usiku mwema.
Na ukapita mule mule.
So ikija tofauti na hivyo watu wanakuwa disappointed.
Okay.
Unajua sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu all in all Roma lazima endelee na career yake. Yaani mimi lazima niendelee kufanya muziki wangu.
Of course. No, unajua watu wa mtaa wanaongea hivyo kwa sababu gani? Mimi haya sawa.
Sasa ungeniacha nimalize ndio ingekuwa nzuri sana.
Okay, haya sawa.
Heshimu kama anavyoheshimu Bill Sepenga.
Bill Sepenga, what's up yo?
Hala, chilling. Sasa kidole kinanyoka sasa hivi au?
Afu mimi najishtukia kwa nini umepata ajira kirahisi rahisi.
Ah, sasa hii furela angalia kwanza ilivyo switch nini?
Sikia, unajua kuna watu wamesomea hii professional afu hawana ajira, wewe umepata kirahisi rahisi.
Ah. Ah.
Imekuwa mapema mno.
Kidole cha mwisho baba.
Kuna wanangu wako DSJ, TSJ hawana ajira, wewe inakuwaje?
Ah, hivyo toka 90 na ngapi uvumilie tu.
Tisna?
Kupata kuna Mungu.
Usinese sana basi, kausha.
Ah, sasa switch kama hivi nini?
Tuendelee Roma.
So kwa hiyo au tukio lilikuwa linahitaji maamuzi ya busara ili mradi tu Roma endelee na career yake.
Yeah. Yes.
I'm sure pengine tungezungumza hicho ambacho watu wana expect kizungumzwe, wewe Dula usingenialika leo kwenye interview.
Usingekuwa na
Zile telecom company ambazo zinanipigiaga simu kwamba Roma tunakuhitaji kwenye show milioni 6, milioni 5, milioni 7 Coco Beach, zisingeendelea tena.
Yeah.
Zile kampuni ambazo zimekuwa zina invest kwa Roma kwenye matangazo na biashara ya muziki pengine zisingeendelea tena. Mashabiki waliokuwa wanampenda Roma nao baada ya muda wangeondoka, wangemkataa Roma. So ilikuwa ni situation kubwa ambayo inahitaji maamuzi ya busara. Ndio maana neno la Roma ambalo lilisimama nalo kwamba niga, nashukuru wananchi, nashukuru watu wote kwa nafasi zao, viongozi hasa wabunge, watu kama Professor J, watu kama Sugu wamepaza sauti zao. Thanks brothers.
Yeah, Professor, salute sana kwako.
Nashukuru, yani saluti kwao na Mungu awabariki, sina jinsi ya kuwashukuru.
Yeah.
Wamepaza sauti zao na Roma amerudi uraiani.
Oh yeah.
Alivyorudi uraiani Roma amezumu picha la tukio akaiona, as long career yangu inabidi iendelee, it's okay. As long nimerudi na niko hai na naendelea kupumua, tuendelee na maisha, tusahau yaliyopita.
Unapata?
Nikiwa namaanisha kwamba pengine hiyo story ambayo watu wanataka waisikie ingesemwa, pengine ndio ungekuwa mwisho wa Roma kwenye career yake ya muziki.
Oh, nishakuelewa.
Watu mashabiki wangeshangilia, lakini watu wa Tigo, watu wa Airtel, watu wa Voda ndo mchongo ungekuwa umekwisha, wangeogopa.
Nishakuelewa. Eh bana, huyu anarudia hii kauli, nyinyi mnaielewa vizuri.
Sio, umeelewa? Yaani kibiashara kwa mfano.
Yaani kwamba, yani kama ungesema walivyotaka wao useme, usingepata deals kwa sababu inawezekana na career yako.
Yaani hata wewe usingenivutia waya kunaambia, ungeniogopa kwamba Roma njoo kwenye interview tukoje FNL.
Wamekufanya nini kwani? Yaani kikubwa mno.
Kwa hiyo finally Roma angerudi Tanga akaendelea kushika jembe akalima. Je, mashabiki wangependa? Kwa nini Roma asiendelee kubaki afu akaendeleza nyimbo zake kutoa dude baada ya dude na dude?
Mimi nimekuelewa basi brother, ishi hapo hapo.
Atumsahau mchizi Roma.
So, yeah man, kwa hiyo yalihitaji maamuzi ya busara ambayo angeweza kukwaza upande mmoja ama mwingine, lakini tulijaribu kuangalia, lakini as long Roma yuko hai na nashukuru.
Basi usiongee tena. Yeah. Oh yeah, sawa. Siku ambayo unatoa maelezo pale ya nini kilitokea, kuna baadhi ya maneno hukuyasema kwa maana yalikuwa kwenye uchunguzi wa kipolisi. Ni muda mrefu kidogo umepita. Unawasiliana nao, unaenda kuripoti anything polisi?
Ndio hicho nilichokisema kwamba maisha yaendelee, forgive and forget. Tusahau mkono wa Mungu.
Kwa wewe mwenyewe umeshasamehe mwenyewe.
Yaani sahau na samehe, tuendelee. As long Roma unamuona yuko hai, mchongo utaendelea.
Sawa, niambie nini kinafuata sasa? Roma yuko uraiani fresh, naona na kitambi, umerelax kabisa, hongera.
Sasa hivi Edi ana bounce bwana Mbagala, nimeenda niko na bounce. Kana bwana mzee wangu uko vizuri kweli hivyo.
No, kwani ile si ilikuwa promotion tu?
Bwana shati kama bei gani hiyo?
Ah, hii dola 150.
Dola?
150.
Ambao kwa kibongo bongo kama shilingi ngapi?
Kama juu 370.
Asante.
Huwezi amini mwanangu, kuna wanangu wako Mafinga ndani ndani, jiwe 370 ukiwapa. Yaani ni pesa ambayo familia ina sio, umeelewa vizuri, wewe unatumia tu kwenye shati alafu
Mradi
Ah, sasa hamna.
unakaa kwenye kamera hapa hivi watu wanakuona.
ule Bill Sepenga bwana.
Sasa mimi vitu vishazoea mwili.
Yeah.
Vitu vishazoea mwili sasa.
Ndio maana na mashaka na majina ya Sepenga.
Haya sawa, sasa tuambie basi.
No, watu walikuwa wanahitaji vitu viwili.
Yeah.
Kwa research yangu ya haraka, walitaka waone Roma anarudije jukwani, Roma anarudije katika radio na media house kwa ujumla. Tumefanikisha. Au kwenye sikukuu ya Idi tumefanya show ya kwanza ya Roma ambayo ilikuwa ni Eid el-Fitri, Idi Mosi, tumefanya show ukumbi wa Dar Live.
Okay.
Niga, yani ilikuwa ni show ambayo ni ya historia. The way nilivyoiandaa kwamba comeback ya Roma ndo hii hapa, Roma anarudi.
Naona Mr. Mabajaji pale kwenye stage nini.
Kama nashika juu kali sana ile show.
Yeah.
Ya, ilikuwa ni show fulani nzuri na tumeandika hiyo historia, na baada ya hapo watu wanategemea kusikia wimbo mpya wa Roma utatokaje. So comeback ya Roma.
Hiyo ni comeback ya Roma muhimu sana hiyo.
So mara nyingi Roma sio mteule ambaye bwana nyimbo yangu mstari wa kwanza unasema hivi na hivi na mimi watu wanamkaga tu asubuhi anashangaa link ni mabayo, wimbo wangu mpya unaitwa Dula Ambua, ama wimbo wangu mpya unaitwa Mama Ivan, ama unaitwa Billy Sepenga.
Sasa kwani tusiachie dude hata leo hii kama vipi au?
Inawezekana watu wako tayari kweli?
Kwa sababu tumekusubiri sana.
Ya muda mrefu, achia dude tu.
Hapana, tusiliachie kirahisi.
Hapo si umesema huna mambo ya mstari gani, si nini?
Au ianze picha inazunguka.
Sasa haiwezi kuwa kirahisi, inabidi tuwape hata linki fulani. Tumeumia, tumeumizwa, hata majeraha watu wameona. Unashindwa hata kuchangia kaela fulani antibiotic
Eti jamani.
Ah,
kwenye 1 and 2.
Mimi naamini wasanii wanaimbaga visa vya kusimuliwa, sometimes wanachora mziki unahisi jamani imemtokea nini, maswali yao yanakuwepo. Na hisia ama mashairi, utunzi, uandishi. Ulishaandika kuhusu kisa chako kwenye wimbo hiki ambacho kimekukuta?
Au swali zuri sana Dula. Kitu ambacho mpaka inafikia time mimi najiogopa. Mimi kuanzia naanza mziki wangu takriban miaka 10 imepita. Mimi mwanangu weze kila anachokiandika, kila nilichokuwa nakiandika vingi vinakuja kutokea baadaye. So inafikia time hata ukinipa kalamu na karatasi nashindwa kuandika sababu vingi hata vinavyonitokea sasa hivi. Yeah man, yani ndo vile vile. Ukisikiza wimbo wa Mr President umetoka mwaka 2009, 2010. Namaanisha miaka 7 imepita au 6, sawa? Kuna mstari unasema harakati ndo jadi, siogopi hadi wanichape mjeledi, hadi Yudi alikuwa shahidi kwa vinanda na vinubi. Harakati ndo jadi, siogopi hadi wanichape mjeledi, hadi Yudi alikuwa shahidi. Yudi ndo producer wangu. Ni wimbo ambao uliandikwa miaka 6 9 iliyopita. Na leo watu wanakuja kuhusisha tukio la Roma na hizo harakati ambazo wanazifanya. Na mijeledi nimechapa kweli. So inafika time kwamba sasa naandika nini wakati vyote nilivyoviandika, yani ni kama vitu nishaviandika, nishavitabiri, sasa hivi vinakuja tu vinafanya.
Sasa hichi kilichotokea ya.
Sometimes natamani hata ni Roma ameretire, amekausha, ameshaimba kila kitu ambacho kilipaswa kuimba.
Okay. Umesikia kazi ya Moni, amejaribu kusema kidogo. So tunaweza kusema kama amekuwasilisha hivi kwa sababu unaonekana hujachora chochote kuhusu tukio hili.
Wala usiamini kama sijachora, mimi nilishavichora kitambo. Kazi ya Moni nimesikia tunaishi nao. Bonge la kazi. Alafu nimepata comments nyingi. Moni amesema nini siku tatu sijaliona jua la utosi. Nimetekwa siku tatu sijaliona. Yaani hiyo line hiyo ndogo tu lakini noma. Yaani mtaa mzima bwana Moni amewakilisha kitu.
Sasa kama dogo lao anachora hivyo, sisi tunategemea kama mkubwa utatupa hicho kisa kiubunifu. Kwa nini huoni?
Kwani Dula, we Dula unaonaje?
Nahisi unadaiwa kitu fulani.
Kwani niki
Kwa sababu ukisema ulishachora vitu vingi, hiyo sui lete wajeda lete nini pia ulishaandika.
hiyo kabisa.
Ne.
Ushaelewa. Lakini kuna mazingira ya tukio lenyewe. Hao wajeda wamekufuata wapi? Tongwe Records. Au nani amekufuata wapi? Nyumbani. Yaani kuna story inatakiwa iwepo hapo.
Ambayo unahisi ni sahihi kabisa kwamba tuiandikie, tuichoree. No, mimi nadhani kujibu tu kwa ufupi kwamba 2017 ilivyoanza Roma alipiga KNK na Baghdad. Singeli fulani hivi kwa mbali. Baada pale Roma akamchukua mdogo wake Moni akapiga Usimsahau Mchizi. Baada Usimsahau Mchizi ni kuna project ambazo zilishaandikwa kwamba hizi ndo zitaenda.
Msahau mchizi.
Wakati nataka tuzisukume zile ndo yakatokea yako tokea.
Yalotokea.
So wabongo wanataka sasa yale yaliyotokea kutokea kama mchongo umetokea katikati, achana na project hizo zifocus kwa mwaka ule. Chapa tukio kama lile. So ni mawili, uweze ufuatilize vile wabongo wanavyotaka ama niendelee.
Yeah.
Pengine nilikuwa na nyimbo yangu chimbo labda nimemwimbia Baby la Mama.
Asa shishaondoka jamaa wameichukua.
Of course wamechukua, lakini sasa kalamu hajaichukua. Kama kuna kitu nakumbuka, unajua ukiwa msanii unaweza kaondoka na material yote, lakini still mashairi yanaweza kabaki kichwani, labda nyimbo ina miaka mitatu miwili.
Oye, sawa basi.
Though mimi najua wewe kiu yako na kiu ya mashabiki, kwa hiyo sitaki kuambia exactly kwamba kuna kitu gani kitakuja. Lakini siku isiyokuwa na jina, watamka asubuhi watashangaa Roma Lincoln my biography imeisha, yani kitu ambacho hakitegemei
Hivyo. Aya, basi salute pia kwa Amoni Central Zone sababu yeye amepata ujasiri wa kuandika, nadhani fikra zake zimemruhusu kufanya kile alichokifanya.
kabisa. Isena mimi na support, na niliposikia nyimbo yake kwa mara ya kwanza, ipush Moni ameumia kupitia muziki, Moni ameteseka.
Yeah.
Yani kama utashindwa kupush ngoma ya Moni, no, hata Mungu anakuona. Yani Moni ameumia, ameteseka, ni mdogo wangu na msupport, yani kwa namna yote ile tunaishi nao iende.
Alafu wewe ile kukua karibu yako ndio unaona na yeye imemvaa hiyo.
Unamaanisha?
Yaani kuwa karibu yako wewe naona na yeye imemvaa. Si mlikuwa wote studio?
Yani mimi kuwa karibu na Moni au Moni kuwa karibu na mimi?
We Moni kuwa karibu na wewe.
Bwana, afu amini hata siku ya tukio Moni ilikuwa aondoke na J Mada aondoke.
Akachelewa kidogo.
Yani kachelewa kidogo. Kitendo cha kuchelewa kidogo ndo akaja.
Cheza na time, Bill Sepenga. Kila siku nakwambia cheza na time.
Mimi niko faster kaka.
Ehe, dakika moja tu kiache nakula kwako.
Afu huyu hayuko fast wala nini. Sababu baada ya tukio nikimvutia waya mwanangu ashiki simu.
Si unajua na bwana kaka sija kaniomba muamala.
Muoga unaniogopa.
Experience yako ya kuto kuliona jua siku tatu, Roma. Unaweza kushare na sisi kidogo?
Of course it was a
Sababu na sometimes unaweza kukaa tu ghetto utoki, lakini at least tofauti na hiyo.
no, it was hard time. Sehemu iliyokuwepo haikuwa salama, haikuwa si sehemu nzuri ambayo napenda hata kuizungumzia, hata sitaki wewe uende wala mtu mwingine. Niliyoyaona kule, niliyoshuhudia, niliyoyafeel kule.
Au hapana, haikuwa sehemu sahihi. Kwa mfano, Dula, funga macho.
Nifunga.
Sawa, mikono ipeleke nyuma.
Pap.
Na miguu imefungwa.
Do. Hivi siku 3.
Funga na mdomo umefungwa. Afu kaa nusu saa.
Wewe umekaa hivi siku 3.
Sasa nusu saa, mimi nakupa nusu saa.
Kipindi kitaisha.
Ah, nusu saa itatosha, kipindi kitaisha.
You see, sasa hiyo hard feeling unaipata kwa nusu half an hour.
Afu hujui nani anapita hapa, hujui uko wapi.
Sasa wewe ipeleke siku 3.
Ni shy sana.
Afu hujachora chochote mpaka leo.
Unahisi kuchora ni muhimu sana kuliko labda mengineo.
Hiyo utamhadithia hata Ivan akikua, mweke tu kadude chake hivi.
Sasa au nilivyotoka nimekutana na Ivan, huwezi amini yani.
Ile 2030 ataiongelea.
Au Ivan sikumuona siku natoka, lakini baada ya siku 3 nilivyoletewa, siku 4 alikuwa kwa bibi yake. Alipokuja tu pale sitting room nikaenda naye room. Niliumia kwa sababu mimi wakati nilipokuwa nilikuwa na feel, yani unajua kama baba unapata ile feeling, mke, mtoto, mama.
Yeah.
Wanasema hatuogopi kufa, ila tukifa waliobaki tunawaachaje?
Yeah.
Sawa, yani wewe unaweza ukafa lakini hao waliobaki unawaachaje?
Alobaki vipi?
Hatuko tayari kuwaacha katika mazingira ambayo sio salama. Kwa hiyo hata huko nilikuwa na mwanzo sana wife, mama, dogo lao ndo kwanza anatimiza miaka 5, haelewi chochote.
Da.
Sasa hiyo
So alivyotoka nimeenda naye room nikamwambia mimi nilikuwa wapi kwani?
Unamuuliza.
Akanambia ulikuwa unapiga show.
Ah, maskini.
Na yeye kitoto akija nyumbani akimuuliza baba yuko wapi, kama sipo atakwambia baba ameenda kupiga show, yani ndo amekalili hivyo.
Yeah.
Lakini ukizumu mchongo unagundua kweli ni show kweli. Tena sio ya live.
Ya kibabe.
Yani ni more than show. Kwa hiyo yani nikaona ni mtu ambaye hajui chochote, nikajaribu kuuliza, mkono ulikuwa una hogo. Yani unaonaje? Anajaribu kumuonyesha.
Na sio hiyo kitu aisee.
Anaingia chini ya uvungu, anatafuta viatu, yani hana habari na hilo.
Yeah. Yeah.
Mama akanambia kwamba au digital haiongopi. Kila kitu kiko kwenye mitandao, Google, YouTube na vitu kama hivyo.
Yeah.
So akikuwa atakuja ataona, atakutana na hiyo story, na pengine wimbo wa Roma ule 2030 2030 utakuja utaonekana, kwa sababu 2030 ilikuwa ni special dedication kwa watu kama Ivan na watu.
Atakuja kukutana na hiyo story. Hiyo series umeitengeneza vizuri mzee.
Ndio maana nakwambia naiogopaga sana mashairi yangu, wakati mwingine naandika afu yanakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo ni experience ile, si sehemu ya kwenda, yani Dula sio sehemu ya kwenda, ogopa sana.
Unahisi labda mziki wako ndo unakuweka matatani?
Sio nahisi. Mimi najua nature tukio. Mimi sihisi, yani mimi najua kila kitu, kwa nini nimekamatwa, kwa nini nimefanyiwa niliofanyiwa, na kwa nini mpaka sasa hivi niko hapa uraiani.
Sasa unajua
Nahisi.
Oi.
Sio kama nahisi, najua kila kitu. Yani usitaki kunitengeneza mazingira kwamba unahisi ili ni share na wewe hiyo story.
Oe. Yani hapana.
Mimi najua kila kitu A to Z, na mchongo wote.
Wewe mchongo wote unaofahamu.
Mimi naujua, yani hamna swala la kuhisi kwamba ni mziki ama ni nini.
Kwa hiyo ni mziki, issue ni mziki.
Si mziki. Ni more than music.
Ah, okay. Oh yeah.
Nikisema more than music nakwambia kwamba nature tukio tumekamatwa studio. Studio kwani unaenda kupiga story?
Oya, issue ya Roma sio mziki. Maki inawezekana wengi kafikiri ni mziki.
Usikanushe.
Si umesema hapa sio mziki.
Nimekwambia ni more than music. Sasa hapo kwenye lugha tunachelewa, tuna more than music maana yake ni zaidi ya, yani ni mziki na zaidi ya mziki, kwa sababu nature ya tukio tumekamata tukiwa studio.
Haya, hebu nieleweshe vizuri. Mziki. Studio.
Studio tunaenda kufunga ndoa, kula pilau, kurekodi mziki.
Kufanya mziki.
kurekodi.
Sasa kama tumekamatwa kwenye sehemu ya mziki, si tungekuja kukamatwa kanisani? Sasa nature si ni kwamba inaanzia kwenye mziki, lakini yaliyoenda kuyakuta kule ni zaidi ya mziki, ni series, ni mlolongo watu vitu vitu twingi sana.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Usicheke kwa sababu sio mazuri Dula.
No, nimependa hivi vitu vitu vitu.
Hicho ndio ulichokipenda. Huyu chizi sana.
Sema pole sana. Leo tuliibuka Tongweni siku hiyo Mama Ivan namuona kama anatia huruma na da, bwana ni shy sana.
Niga kweli.
Haya.
Kweli nashukuru tumepoa hadi sasa hivi, unaona naweza kuongea na have fun na cheka na nyinyi. Yaani mwenyewe napata faraja.
Yeah, nzuri. Sasa ndio maana
Na vitu unagonga kama hivi.
Yaani mimi najua juzi mimi nimekuja ofisini Dula hapa amekuja ananihug, yani na feel, na ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navifikiria kule, kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo sikutegemea kama mimi nitarudi tena uraiani kuonana na raia wangu.
tunakuchekesha. Yeah. Sasa watu wanakusubiri, unakuja vipi? Utaama kidogo kwa sababu mziki pia ni sehemu ya yaliyokukuta. Unabadilisha mfumo wako wa mziki inakuwaje? Hebu tuambie.
Always naambia watu, ukibadilisha ni kwamba ulichokuwa unakifanya ni makosa. Ukibadilika ulichokuwa unakifanya ni makosa.
Yeah.
Mimi nasimama kwenye ukweli, mimi sifanyi makosa. Yani Roma, wewe umeona show ya live, yani mimi naimba, nyuso za watu wana smile, yani wanakwambia imba Roma imba.
Hatari.
Mimi nimeimba Viva Roma Viva mwaka 2015, mstari wa 6 unasema, na wanaokufa masikini ni wanangu wa Bulyanhulu, Mungu aliwapa madini, leo mnambinafsisha mkaburu. Leo ndo nasikia issue ya makinikia. Kwa kwangu mimi naona kabisa, kumbe hichi kitu nimekiongelea miaka miwili iliyopita, afu ni kitu sio maeneo vizuri.
Oh yeah.
Kwa wale wanangu wa Bulyanhulu wanasema wewe Roma wewe jembe, endelea kutupigania.
I don't know.
Kuna mstari wa Viva Roma unasema, pesa sherehe za muungano hamzingatii itifaki, wanafunzi mnawachoma jua na shule hawana madawati, Mnalipa mishahara hewa na mlipi mafao walimu na mlimpiga Warioba alivyowaletea rasimu. Mishahara hewa na wanafanya kazi hewa, tumeona limesoviwa halijasoviwa.
Limepita hapa ya.
Ishu ya madawati ilikuwa ni kampeni ya viongozi wengi sana. Kumbe Roma ni mhubiri mzuri wa hilo tukio.
Sawa. Kwa hiyo tunategemea kuona huko ukiwa unaendelea hivi.
No, sasa Roma ni msanii ambaye kwa maono yake anaona bisi changamoto na kero zinazopata wananchi zinahitaji zisoviwe. Nani wa kuzisovu? Roma ya balozi ya wawakilishi. Ukisema Roma stop kufanya hiyo muziki, ni kwamba Roma anatukana, anafanya dhambi, anakosea, kitu ambacho sio kweli.
Yeah.
Roma anachokifanya, umenielewa vizuri?
Haya bana Roma, shukrani sana kwa time yako. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nasubiri ujio wako kusikia unarudi vipi.
Oh, bila shaka siku yoyote tulikuwa tunasubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani upite, na baada ya hapo siku isiyokuwa na jina watu watashangaa tu link on my bio.
Yes. Haya bana, shukrani sana. Next time tutawasiliana kama vipi. Sasa ruksa unaweza kwenda.
Inshallah. Inshallah.
Bill Sepenga si fresh, tuenda sawa mwanangu.
Tuko poa kabisa.
Au sio?
Jeans kali bile.
Oya, tunavuta pumzi kidogo wanangu, tupate mapumziko alafu tutarudi hapa hapa EastAfricaTV.